Sana mke wangu.
Na mimi naenjoy pia sana.
Kweli. Oh, wow. Nashukuru sana kwa kuniletea mtoto. Maana uko njiani. Sasa hivi natembea na linga.
Unatamba na kama unavyokujua, yani wewe unavyopenda sifa sasa. Kana kuona.
Sasa sifa kupata mtoto, kwa ulitaka nipate mtoto afu nikae kati. Mwanzo alikuwa anatusema na una nani, una uwezo wa kuzalisha, una uwezo wa kuzalisha. Sasa unaona, Mungu katujalia tumepata cha kwetu.
Ni kweli, yani maneno yalikuwa mengi sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa ila nikwambie kitu,
Niambie.
mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia. Ndio.
Ila akifikisha mwaka mmoja tunaweka mwingine.
Kama Waarabu.
Sio Waarabu kama Wapemba.
Si ndio wale wale tu.
Unataka akifikisha muda kidogo anakuja mdogo wake mpaka afike watano.
Sawa.
Mtoto.
Ndio.
Na inabidi tufanye hivyo. Sasa unajua kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho.
Unajua nini wangu? Ngoja nikamwangalie mtoto. Unajua alivyokuwa mkubwa.
Nataka ongeza sarakasi.
Ngoja basi nikamcheki. Sawa, nakuja sasa hivi baby. Mume wangu,
Eh,
simu yako inaita.
njoo nayo.
Hii hapa baby.
Hebu pokea msikilize, mimi ngoja nicheki na nini. Msikilize.
Hata sielewi, namba ngeni.
Halo Antoni, mi siwezi kutoa hii mimba. Kama ulikuwa hutaki kuilea, kwa nini ulinipa hii mimba? Na siwezi kuitoa kwa sababu nakupenda. Halo, halo.
Vipi? Halo? Hebu ngoja. Basi. Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Kwa nini unashindwa kunielewa mke wangu? Nimeshakwambia kila kitu, kila kitu mimi nishakwambia. Kwa nini unashindwa kunielewa?
Unataka nikuelewe nini? Unataka nikuelewe nini nakuuliza?
Kwa hiyo simu inataka kupeleke nyumbani.
Ndiyo, unakiona kitu kidogo hicho?
Namba imepigwa, haija hata sasa hivi wanataka kupeleke nyumbani mke wangu. Hebu tulia, tulia, tulia. Nakuomba, nakuomba tulia mke wangu.
Sitaki kuelewa chochote. Hapa naenda kumchukua mwanangu naondoka zangu kwetu. Sawa? Ungeniona mimi wa samani na mtoto wa samani usingefanya vitu vya ajabu ulivyovifanya. Wewe unaviona viko sawa hivyo? Sitaki kukuelewa.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Wewe na majibu yako hadi umenichosha muda mwingine.
Mimi sina shida nayo maji. Ulichokifanya wewe, hata ya maji mimi sina shida nayo. Kilichokufanya mpaka upige simu ni nini? Na mimi nishakwambia usipige simu mpaka nikupigie. Usipige simu mpaka nikupigie. Nini kilichokufanya unipigie simu?
Babe, mimi naelewa, lakini sometimes nakuwa nakumisi.
Kwa unanimisi.
Ndio, kwa muda mwingine natamani hata niwe karibu yako au wewe?
Sawa? Wewe unanimisi, ila sasa hivi familia yangu tayari imeshaondoka. Sasa hivi nyumbani niko peke yangu. Kila kitu sasa hivi kimekuwa shida kwangu. Na yote ni wewe. Nishakwambia siku zote usipige simu. Usipige simu. Mimi nitakutafuta. Mimi si ndo nakupenda.
Babe, sorry. Sikutarajia kwamba utapokea simu mkeo. Na kwa wakati huo mimi hata nilikuwa siwezi kuwa ninajua jinsi gani nitakapofanya. Muda mwingine nilikuwa out of the control, baby, samahani.
Ah, nataka nikusamehe. Basi nishakusamehe.
Babe, msamaha gani huo?
Tayari nimeshakusamehe.
Babe, Anto. Anto. Anton. Babe.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele, tatizo moyo wangu na kiherehere, na ukiachwa sa kwa kupiga kelele kama matangazo.
Haya, na mimi mwanangu akuwe na mimi nitakuwa nafanya.
Mwanangu,
Ndema, kwani vipi kwa baba?
vipi? Maana tangu ufike sijasikia hata kusema naondoka au vipi, unaenda chochote.
Mama, huyo mtu sitaki kabisa kumsikia katika nyumba hii. Sitaki kabisa aongelewe. Yabaki huko huko alipokuwepo, aishie huko huko.
Leo hutaki hata kumsikia kabisa.
Sitaki. Kwa nini nyinyi?
Lakini nilikuwa nasema tulia, tulia. Uko payu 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 umetoka. Sasa hutaki kumuona leo. Yamekuwa hivi.
Mama, kwa leo nifanyie, simuhitaji kabisa. Sitaki kuona simu yake, kuona matunzo yake, wala sura yake. Sihitaji chochote kutoka kwake.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Usione hizi nyumba zimejengwa, zimefichwa, yamejificha mengi. Yaani usione mamako tu nimekaa napita mimi naenda hivi narudi najishughulisha hivi, nimefika hapa. Hii roho yangu ingekuwa na kufungua ungefunguliwa. Tulipoanzia hivyo hivyo ulipoanza wewe mpaka tumefikia stage hii. Leo unasema mimi sirudi tena kule kwetu. Kwani ulifikiria mwanamume nje ya mtego? Sasa leo umepata mtoto. Mtoto anatakiwa kulelewa malezi ya babake na mamake. Leo unamrudisha hapa urudie hapa nyumbani ili tuhangaike na mtoto ili babake hayupo.
Mama, nimeshasema nitamlea mwenyewe. Kwani haiwezekani mimi kumlea mwenyewe? Nitamlea mwenyewe. Sitaki kuwa na mahusiano tena na yule. Sitaki huduma yake, sitaki salamu yake, wala kuona simu yake, wala hata yeye mwenyewe sitaki kuona uso wake. Simuhitaji kabisa. Mama, kwa leo nifanyie, haiwezekani.
Ndio yale nilikuwa nakufunza mwanangu, tulia. Tafuta mtu aliyokuwa na msimamo. Unajua hata nikikaa nikipata mtoto tunasaidiana majukumu. Ndio yale sasa pau pau pau, sasa umelipata la kulipata. Sasa hivi unaona mwanamume hafai, unarudi hapa nyumbani ili tuhangaike na mtoto. Yule babake hayupo.
Mama, kwani wewe huwezi ukakaa na mimi hapa nyumbani? Au ndio unataka kuniambia hunihitaji tena hapa nyumbani?
Mimi sio kwamba sikutaki. Ungekuja hapa peke yako, huna mtoto huna nini.
Kwa hiyo mwanangu mtaki.
Nisikukatae kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanangu.
Na kukataaje mwanangu wa kumzaa mwenyewe? Sasa leo umezaa na umeshazaa una mtoto. Kwa nini mtoto usiende kulea na babake? Umlete hapa.
Mama, kusema kweli sihitaji chochote kutoka kwa yule mwanaume. Sitaki kumsikia kwa aina yoyote, iwe kwa heri au kwa shari. Yaani mama, sihitaji. Mimi nitaishi hapa na mwanangu, nitamlea mwenyewe. Najua jinsi gani nitamlea. Kama wewe unahitaji humu ndani niambie, lakini kusema ukweli sitaki na sitaondoka hapa ndani mimi. Nitakaa na mwanangu. Mama Agnesi.
Kumekucha. Kupenda simu tu.
Hey, mama.
Mama nini?
Bwana kaa vizuri bwana, tujisnap snap nini?
Kutwa kujipiga piga picha, kujipiga pisha huko.
Kumbatie basi mwanao.
Hebu nitokeje na uwazi mwake.
Ah, mama Agnesi.
Muone. Yaani hapo ulipo, hujapika ndani, hujaosha vyombo, kazi yenyewe ndio hiyo hiyo. Fanyaje?
Sasa tunajisnap afu unaanza kusema nini?
Takugonga.
Hebu ngoja kwanza kaka. Endeleaga endeleaga, ngoja kafungua huyo nani tena sasa hivi.
Ndio hivi hivi ukiwa na simu kata ila kutwa hujali kupika wala kuosha vyombo. Na kushiba na ushibegi.
Mama.
Karibu.
Asante.
Karibu bankwe.
Asante.
Karibu kae.
Sawa.
Wewe. We mtoto we.
Mami, sitaki kumuona huyo mtu aondoke.
Wewe utakuwa taila. Baba vipi?
Safi tu, sijui nyie mama.
Si salama kwema.
Kwema tu.
Za huko.
Huko tujambo.
Wewe njoo huku.
Mami, siji.
Wewe utakuwa chizi. Ina maana uje hapa kilicho kukimbiza ni? Eh? Jamani. Kwani imekuwaje?
Ni mambo tu ya kawaida mama.
Yaani
Ni mambo tu ya kawaida.
wewe mtoto wewe.
Mami, sitaki kumuona huyo mtu aondoke.
Imekuwaje baba? Alafu wewe usinichanganye. Ina maana sasa hivi amekuwa anatisha huyu?
Mimi nishasema siji, uko nje.
Utakuwa unaumwa, sio mzima. Baba.
Salama.
Kwema kabisa.
Huko kwema tu, ni mambo tu kidogo yalitokea.
Aka hapo.
Mami, sikai.
Unaugua? Alafu utakuwa taila wewe. Hebu kaa hapo.
Sogea bana.
Cha kumsukumizia hivyo mwenzio nini?
Kilichomleta.
Haya, mwenzio kaja unamkimbia, unamkimbilia nini sasa?
Sihitaji kumuona. Amekuja kufanya nini hapa?
Aje kufanya nini wakati anakuja na kufuata wewe? Eh? Kaja kumuona mwanae, kaja kumuona na mke wake. Sasa wewe unasema kafuata nini? Kafuata nini? Leo anatisha tena. Wewe mpumbavu eh? Eti baba.
Kama vile nilivyokuambia mamangu, ilitokea tu shida kidogo na ndio maana mwenzangu akaja nyumbani, lakini hamna shida kubwa sana.
Naliona dogo hilo eh? Hilo ni dogo kwako, si ndio eh? Mama, hivi hao wanaume wana kitu gani? Yaani nashindwa kuelewa kabisa. Akili zao sijui zinaingilia huku na kutokea huku. Sikiza nikwambie, usitegemee hapa kuna msamaha. Kama unaliona dogo, kwangu ni kubwa sana. Sitaki kuelewa chochote.
Babangu, hebu niambie ukweli.
Na mama, ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Maana huyu tangu alivyofika naona kakaa tu. Simuoni kutaja kwenda, simuoni hivi. Yaani tumekaa tu sioni, sipati jibu la aina yoyote. Sasa mradi wewe umekuja mwenyewe na hisi nitapata ukweli yote.
Mamangu, sidhani kama mimi nina ukweli mwingine kama hivyo nilivyokuambia. Ni mambo tu yalitokea, ni kidogo tu, ni kidogo tu, lakini mwenzangu si akachukulia ukubwa akaondoka, lakini ni mambo ni kidogo tu yalitokea nyumbani.
Kidogo eh? Kwako unaliona dogo sana lile, si ndio eh? Hivi mama, watu wanaume hao wanakuwaga na akili zao zinaingilia huku zinatokea huku ama?
Sikiliza nikwambie mwanangu. Usifikirie mtaishi siku zote bila kugombana. Kugombana kupo.
Mama, ngoja nikwambie. Ilikuwa hivi mama. Hata sielewi, namba ngeni.
Halo Antoni, mi siwezi kutoa hii mimba.
Kama ulikuwa hutaki kuilea, kwa nini ulinipa hii mimba? Na siwezi kuitoa kwa sababu nakupenda. Halo? Halo?
Hivi ndio ilivyokuwa mamangu.
Baba, anachoongea mwenzio si unamsikia?
Eh.
Hivi ni kweli?
Ni bahati mbaya tu mama.
Ni bahati mbaya?
Eh.
Unaongea kabisa ni bahati mbaya. Kumbe bahati mbaya unaijua. Kwa nini unafanya mambo ambayo yasiyoeleweka? Unafanya mambo yasiyoeleweka. Hivyo kumtia mtoto wa watu mimba, alafu unakuja unasema bahati mbaya. Eh? Inawezekana? Ulifanya kusudi?
Lakini kama hivyo nilivyokuambia mama, ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya, kumbe unaijua bahati mbaya leo.
Eh, bahati mbaya.
Kwa hiyo ulifanya kusudi ili baadaye uje kuomba bahati mbaya.
Sio hivyo.
Eh.
Ni bahati mbaya.
Sasa basi nenda bahati mbaya, nenda kawafanyie huko. Alafu nao kaombe samahani huko kuna bahati mbaya.
Naomba uondoke. Kung'uta hiyo miguu yako na utoke. Hapa kwetu hakuna msamaha wa design hiyo. Usitegemee ukaja ukapata msamaha hapa. Hakuna. Nenda kwa huyo mtu wako. Sitaki tena kukuona.
Baba, hata mimi.
Naam.
Yaani kwanza umenisha hamu. Mimi najua umekuja kuona familia yako na mtoto wako, kumbe unakuja kuongea mambo ambayo mimi siyaelewi.
Na ndio maana nimekuja kuomba msamaha.
Mama, hapa hakuna msamaha wa aina yoyote unaotakiwa hapa kutokea. Cha msingi kung'uta miguu yako, nenda ulipotoka. Nenda kaendelee na huyo mwanamke wako. Sihitaji kukuona tena. Unanielewa?
Sawa, mimi mwenyewe nishakumbuka, nishakiri kosa na ndio maana nimekuja hapa tuyamalize.
Baba,
Sitaki kuyamaliza.
hata mimi sitaki tuyamalize. We kung'uta tu miguu yako uende zako. Umeshaniharibia. Umeshampotezea wakati mwanangu. Leo tena unaniambia wewe ameshaisha basi nisamee. Kirahisi. Kweli? Bwana baba, nenda, sitakusamee. Umeshaniharibu vya kutosha na umeshanitia aibu. Leo nakuja kuomba samahani. Kumbe samahani unaijua. Kukosa unaweza, samahani unaijua. Kwa nini unakosea?
Ni bahati mbaya tu.
Ni bahati mbaya. Sasa nenda kama bahati mbaya kawafanyia watoto wengine afu uende kaombe samahani. Uambie bahati mbaya. Nyinyi vijana siku hizi mnakuwa vijana wa aina gani? Mnaharibu watoto wa watu, alafu mnakimbilia mbio mbio kwenda kuomba samahani.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna laana nyuma niloachiwa.
Mwanangu samahani, nimekugonga bahati mbaya, naomba unisamehe.
Samahani ya nini? Wewe ulivyoniparamia kuona.
Sasa mbona kwa mkali? Mtoto unaomba samahani, mbona unakuja juu? Hii si bahati mbaya.
Mbona vitu vyangu tayari hapa vishaharibika?
Bahati mbaya, sikujua kama nitakugonga.
Kujua kama utanigonga. Ulikuwa unatembea bila kuangalia mbele.
Sasa mbona kwa mkali?
Kwa hiyo unataka niwe mpole wakati umeniparamia?
Ah, mtoto mdogo, mimi nakuomba samahani, hutaki kunisikia. Kama hutaki kivyako tembea zako. Kumbe una adabu. Mimi nakuomba msamaha, unazidi kupiga makelele.
Yaani wewe mama wewe, subiri nitakuonyesha.
Maisha magumu bila ya pesa nadhalilika, kama vikatuni mbele za watu waloridhika. Akili ndio bahati, oh baby, oh, dharau kwa wenye
Hivi wewe, kwa nini unanigongea mlango nani geti langu unalisukuma kwa nguvu kwa sababu gani?
Mama, kuna watu wengine ni waovyo sana. Yaani ni mama ni mtu mzima kabisa, afu anakuja dukani ananipamia, afu asemi chochote tu, yupo tu.
Hasemi chochote yani. Yaani mimi ingekuwa amri yangu wangekukanyaga uko urudi na uso lako limeumuka.
Mama wewe wakuongea maneno kama hayo.
Maneno kama haya nini? Yani kila siku mwanangu naongea na wewe hunisikii kila siku. Kwa nini umekuwa shetani wewe? Na hao wamekukosea, wamekuchezea chezea. Wangekubonda kweli kweli uruduku na minondo yako. Shetani wewe. Wewe kila siku naongea na mtoto mmoja asionisikia. Hivi Niongee kwa sauti gani wewe mtoto wewe? Eh? Utanisikia lini? Nilivyokuwa mdogo, mwili wangu mdogo, wewe umepanda eh? Sasa rudia hivyo hivyo. Ipo siku utaona jeuri yako.
Mbona uko hivi? Unaumwa? Una shida gani? Mbona umekuwa hivi? Unalia? Eh? Una shida gani sema? Nini tatizo? Unaumwa? Mbona sikuelewi?
Mama, mimi nashindwa hata nianze kukuelezea wapi mama.
Sema una shida gani? Mbona hivi mwanangu sikuelewi? Sema. Nini tatizo? Maria. Sema. Nini una shida gani? Sema basi nini?
Mama, nina mimba.
Maria mjamzito? Una mimba? Ya nani mimba? Una mimba ya nani? Mbona sielewi. Una mimba ya nani? Hebu sema.
Mama, mimba ya Antoni mama.
Antoni ndo nani? Wa wapi? Sisi tutamjuaje huyo Antoni? Na mbona usimlete nyumbani Maria? Unasema mambo gani haya? Antoni ndo nani sasa?
Mama ni mwanaume anayempenda mimi mama.
Maria, usiwe hivyo. Mwanaume unayempenda Antoni ndo nani? Wa wapi? Sisi tutamjua. Mimi nitamjuaje huyo Antoni? Sema basi nikusikie. Unasema Antoni, Antoni ndo nani? Nitamjuaje?
Mama, hata nikakuelezea sasa kaniambia nitoe hii mimba.
Utoe mimba. Imefikia huko?
Mama, mama, Antoni nampenda mama.
Kwa nini usimlete nyumbani huyo Antoni?
Mama hataki.
Tunamjuaje?
Mama, uniahidi utanisaidia mama.
Ndiyo, nitakusaidia, sema nitampataje? Tutamjuaje?
Basi mama, mimi nitakupa namba zake mama. Na naomba unisaidie kuongea naye.
Nyamaza basi, usiendelee kulia, tutalifanyia kazi.
Lakini mama, nampenda mama.
Ndiyo, nimesema tutalifanyia kazi, tulia. Sasa ukilia inakuwa haisaidii, tutalifanyia kazi, tulia. Nitamtafuta, tutajua cha kufanya.
Unaniahidi utanisaidia mama?
Nitakusaidia, ndiyo.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa.
Anton, mwanangu, nimekuita hapa, kuna jambo tunataka tuongee. Mimi nafikiri unajua umempa mwanangu ujauzito, mna mahusiano. Sasa kutokana na swala hili naona kama unafanya masihara. Sasa mimi sitaki kuja kuona mwanangu anapata shida, anahuzunika. Nataka tu niongee jambo moja. Sitaki kuja kukutafuta kuanza kuongelea jambo hili. Nimekutafuta tuongee na unisikilize. Kama umempa ujauzito mwanangu, hangaika naye. Sitaki kumuona anapitia changamoto anazopitia.
Sawa. Mimi nishakuelewa mama. Cha kwanza nashukuru kwa kunitafuta. Na cha pili nikwambie tu hata huyu mwanao pia ndo chanzo mimi cha matatizo yangu. Leo hii changamoto ninayopitia hata yeye mwenyewe anahusika. Kwa mimi nakuahidi mamangu, nitalifanyia kazi hilo swala. Na hakutokuja kutokea changamoto nyingine yoyote. Na kuahidi kwa hilo.
Sawa, mimi ndo nishasema, ila kama utapuuzia na kama utabadilisha maneno yako, na tena sio kwa muda mrefu, usipolifanyia kazi hatua nitakazozichukua, tusilaumiane. Itabidi nipambane na swala hili kikamilifu.
Sawa.
Nadhani tumeelewana.
Mimi nishakuelewa.
Imani yangu Imenitia motoni, nilomzoea machoni hata simoni, kilichobaki ni mwone ndotoni. Ananionea, yani muda wote nafikiria, nashindwa kuhimili, sijazoea maumivu kwa ndani ananizi. Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila anachona nakaribia kufa, maana ndoto mbaya.
Vipi? Ndio. Ah. Kwa kesho. Sawa. Basi sawa. Okay.
Yeah. Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi, au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa, au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda nacho nalia. Yani kama tonge limekabako, siamini nimeachwa naumia roho, minaumia, mapenzi yanauma vibaya. Okay, sawa, acha nikubali kama nimeachwa, acha nikubali tu kama nimeachwa. Okay, sawa, acha nikubali kama nimeachwa, nikubali tu kama nimeachwa.
Kilichokuleta
Nimekuja kumuona mtoto.
kwa mtoto yupi?
Si huyu?
Huyu. Yaani mama sijui. Ana nini? Yaani anakuja, anaacha shughuli zake kufungulia wewe mlango. Una hadhi gani wewe kufunguliwa mlango na mamangu?
Kwa umekosea mimi kunifungulia mlango.
Ina maana unielewi, hausikii. Unajizima data eh? Ninachomaanisha hapa, mamangu kakosea sana wewe kufungulia mlango. Kwa hadhi ipi uliokuwa nayo?
Kwa nini unakuwa hivyo? Kwa nini kila ninachokuambia hutaki kunielewa? Okay, sawa.
Unataka ueleweke nini? Kitu gani unataka kueleweka? Kwanza si nilikwambia usikanyage hapa. Kimekuleta nini?
Nimeleta vifaa vya mtoto.
Eti vifaa vya mtoto. Ndio naingia leba leo. Nyamaza bibi girl. Ngoja tuangalie hivyo vifaa vilivyoletwa. Hapa. Hey.
Sasa itadondoka hapo nimshike.
Usisubutu.
Kwa hiyo hivi takataka ndio umeona za kumletea mtoto wangu, si ndio? Vitakataka hivi.
Kwa hizo takataka.
Unaviona vina thamani?
Kwa unanimwagia poda.
Ujione ulivyopendeza. Tena ngoja nikuongezee. Unajionaje hapo? Umependeza sana. Sana. Na umependeza. Tena hata mwenyewe inakufaa.
Kwa nini unakuwa hivyo?
Unataka niweje?
Kila ninachokuambia hutaki kunielewa. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Sasa kusanya hizi takataka zako na uondoke. Unanielewa?
Naomba nitie mama.
Mama yangu wa nini? Mama yangu wa nini? Wewe una mama? Kaongea na mama yako, toka bwana. Anton, nimesema ondoka.
Sawa. Mimi nashukuru kwa kilichonifanyia hichi, mimi nashukuru.
Tena kidogo sana. Nyanyuka bwana.
Sawa.
Nahisi na mkosi na mapenzi, maana mapenzi yananiumiza sielewi. Au fungu la kupendwa sijaandikiwa, kila napopendwa naachwa mkiwa. Au kuna laana nyuma niloachiwa, kila napopenda naachwa nalia. Yani kama tonge limekabako, siamini nimeachwa naumia roho. Naumia, mapenzi yanauma vibaya. Okay, sawa, acha nikubali kama nimeachwa, acha nikubali tu kama nimeachwa. Okay, sawa, acha nikubali kama nimeachwa, nikubali tu kama nimeachwa.
Amok sound upon this one. Siamini macho ameniacha, kosa gani baby nilokutendea? Ama kitu gani ulitaka baby wangu mimi sijakufanyia? Kama deki nilipiga, vyombo niliosha, baby niwe na wewe. Au kisa boda boda ndo maana kaondoka, baby umekosea wewe. Naumia, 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 naumia.